Zangu watazamaji wa Bubiki Art TV, kama kawaida yetu, mnavyojua sasa hivi wazazi wengi wanategemea matokeo kutoka ya darasa la 4 ili waweze kuwapeleka darasa la 5 na kuweza kujua ufaulu wao. Sasa mimi kama mwalimu pia nimeona ni bora niweze kuwaelekeza wazazi ambao mpaka sasa hivi wana hamu ya kuona matokeo ya watoto wao. Kama nilivyojua baraza mpaka sasa hivi haijatoa matokeo, lakini sasa mimi nitakuelekeza tu uweze kujua ni jinsi gani ya kutafuta matokeo ya mtoto wako. Kikubwa tu na smartphone. Sasa hivi mambo yamerahisishwa. Sio mpaka tuende internet cafe wapi, ukiwa na smartphone basi ni vizuri na kusaidia tu rahisi kutafuta matokeo ya kijana wako. Asante. Fuata hatua hizi. Kwanza kama kawaida, unaiwasha simu yako. Utaweka password zako pale. Ukishafungua utawasha data, mimi data imeshawasha tayari. Utaenda katika Google, katika Google. Kuna Google hapa, kuna Chrome hapa. Zote hizi ni sehemu ambazo unaweza ukatafutia matokeo ya vijana. Kikubwa unaingia Google. Ukishaingia Google utaona hapo inakwenda. Kuna sehemu ya search, unabonyeza hapo search vizuri, andika NECTA SFNA darasa la 4. NECTA SFNA 2021 result, kwa sababu matokeo darasa la 4 2022 hajatoka, ila tutafute 2021 ili iweze kuwa wepesi, baadaye anapotoka basi kwa kweli iwe rahisi. Ukibonyeza hapo itafunguka. Baada ya kufunguka itatokea wavuti mbalimbali ambazo za walizochukua katika wavuti kuu ya NECTA. Sisi tuingia kwenye SFNA results ya NECTA, https /necta.go.tz. Tunabonyeza hapa, itafunguka SFNA results 2021. Lakini kama 2022 ingekuwa imetoka ungeona iko juu kuliko 2021 mpaka chini kuendelea. Tunabonyeza hapa 2021, yatatoka National Examinations Council of Tanzania Standard 4. Unayakuza hapa ili uweze kuyaona. Standard 4 unaona kama yanavyoonekana haya. Yanavyoonekana kuna mikoa mbalimbali ya Tanzania bara, yote Tanzania bara. Kikubwa sisi twende mkoa wa Dodoma. Unabonyeza Dodoma. Katika mji mkuu utatokea mkoa wa Dodoma kama unavyoonekana hapa, mkoa wa Dodoma. Unauona huo. Twende katika halmashauri ya Chamwino. Unabonyeza Chamwino, halmashauri au manispaa ya Chamwino itafunguka. Utaona shule zote zinazopatikana katika halmashauri ya Chamwino ndani ya mkoa wa Dodoma. Baada ya hapo utachagua shule ambayo labda kijana amesoma hapo. Sisi twende shule ya Azimio. Utabonyeza Azimio. Azimio utafunguka, utaona results. Matokeo hayo yataonyesha waliosajiliwa, waliofanya mtihani, wastani wa shule, kundi la shule wako chini ya 40, nafasi ya shule kwenye kundi lake au chini ya 40 katika halmashauri ya manispaa. Pia nafasi ya shule kwenye kundi lake kimkoa, na nafasi ya shule kwenye kundi lake kitaifa. Kwa hapo utaona wavulana na wasichana jinsi walivyofanya na ufaulu wao, wangapi ambao labda wamefeli, wataonekana waliofeli. Ila mimi kikubwa siwezi kuombea mabaya watoto waliofeli, napenda tu Mungu awajalie watoto wote wafaulu, ili waweze kuendelea na masomo yao ya kesho. Kikubwa tu kinachotakiwa mzazi jipange, kama maudhui niliongea katika kipindi kilichopita kwamba inatakiwa mzazi uweze kumpa mahitaji maalum ya NECTA, ambao kwa sababu darasa 7 NECTA inaingia. Kikubwa ni mzazi tu. Sawa, kikubwa tu ni mzazi uweze kuwa makini ili mtoto wako aweze kufanya vizuri darasa la 7. Ni mimi hapa mwalimu wako Mkundi kama unavyoniona.
Nawaomba tu wazazi, walezi, basi tuwe makini katika kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu sahihi ambayo itakaweza kuwasaidia kupambana na maisha yao ya baadaye. Kama sisi wazazi wetu, walezi wetu walipigana na sisi miaka ya zamani, basi na sisi tuweze kupambana ili watoto wetu waweze kufanya vizuri katika maisha yao ya kesho. Usisahau kusubscribe ndani ya Bubiki Art TV. Ni chaneli mpya inayopatikana katika hii YouTube. Pia usisahau kuangalia maigizo yetu, tuna upload maigizo mbalimbali, vichekesho na kadhalika. Basi anaamani ukitufollow utaona vitu vingi. Ni mimi mwalimu wako Mkundi. Bye, asante.